Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Lukamba.
Kijana wa moto. Mpiga anaitwa mpiga picha wa Diamond.
Lukamba kale anatafuta vita.
Yaani ukimuita Lukamba watu hawamjui. Mpiga picha wa Diamond.
Hivi kwani anatafuta vita na HARMONIZE?
Kijana na sijui ni kwa nini. Unajua kamekuja toka ile tetesi ya kwamba kamesimamishwa kazi na bosi, kaliporudi kakaja kumbe inaonekana mimi kuna sehemu nilikuwa na fail. Yaani ili kwa sababu mbona wengine kina Baba Levo wapo tu yani.
Mbona kina Baba Levo anateleza?
Mbona wakina Aristotle wanakula pesa ya Mondi kwa uchao chao tu wa kishikaji. Mimi napiga picha kabisa zinatoka safi, lakini nataka kusimamishwa kazi. Kwa akagundua kuna tatizo sehemu nilibugi. Sasa akagundua mimi nilikuwa nafanya tu kazi lakini sikuwa chawa. Yaani nilikuwa ni mwajiriwa lakini sikuwa chawa. Sasa nataka nipige 2 in 1. Ni chawa lakini pia ni mfanyakazi wa Mondi, mpiga picha.
Ndege wawili kwa jiwe moja.
Sasa kwa jiwe moja. Kwa sasa hivi ameamua kuwa, afu amechagua upande wa kwenda kumpondea ni Harmonize tu. Anacheza na Harmonize. Wakina wakazi wanajifanya kushauri si ni nini muziki hautaendelea. Kanakuja kuambia kwamba hata wa Nigeria walikuwa kama sisi. Kwamba tutafika lini kwa Nigeria? Kwa sababu wenyewe wana ushirikiano. Anasema hata sisi wa Nigeria, hata wa Nigeria walikuwa kama sisi mwanzoni, lakini baadaye wakaja kuwa hapo alipo na sisi tutafika huko. Kwa ni taratibu. Kwa unaona sasa mwamba yani yeye hataki kupoa. Akasema kwamba mimi nimechagua kumshabikia mtu, sio lazima. Mimi namshabikia Diamond, ni bosi wangu pia na ni msanii ambaye nampenda kwa Tanzania. Kwa hiyo namshabikia mimi kama mimi. Na nikitoa ubosi anakuwa ni msanii wangu pendwa anayemtaka. Kwa hiyo na mimi nakuwa kama shabiki. Kwa hiyo ushabiki wake yeye anaanza kuwapondea watu wengine upande wa pili.
Amesikia bwana ngoma ya Harmonize.
Dunia.
Oh, dunia.
Anauliza maswali kwamba dunia ni nini? Dunia ni kijiji au ni nini? Dunia ni dunia.
Sasa Lukamba akaja akasema, wanangu mkimaliza majonzi njoni uwanjani tuendelee na show. Ni chuma kwa chuma, weka niweke.
Ungemeweza kusikiza wimbo wa majonzi. Kwa maana yake naye kashausikiliza.
Njoni.
Lakini jamani hao ni familia kabisa, ni familia kama familia yani.
Harmonize mle ndani sikaima shetani. Ona yeye.
Kwamba kila kitu ukifanya kizuri, kila kitu ni shetani, kila kitu kizuri ni shetani.
Kila kitu shetani. Sasa huyu hapa anasema, mwanangu mkimaliza majonzi njoni uwanjani tuendelee na show. Ni chuma kwa chuma, weka niweke.
Chuma kwa Weka niweke, kazi ya kazi.
Hakuna cha dunia.
Dunia nawaza dunia. Oh dunia. Kwa zile nyimbo Harmonize anataka kurudisha kitambo sana, miaka ya 80 kwa 79.
Juma la Kola kaja akasema kumekucha, kumekucha. Sasa kwamba haka nako kembamba miguu sijui kanajikuta kanane. Wenzako wote walikuwa na mbwembwe kama yeye. Anasema kwamba walitemwa tu na Diamond hata hawasikiki tena.
Endelea tu, kitakukuta kitu.
Waendelee tu.
Kitakumkuta kitu kizito sana kwa sababu hata walikuwepo wakina walikuwa wanaongea ongea kama wewe, lakini mwisho wa siku Diamond aliwapunguza. Lakini huwezi jua yeye kama alikuwa ametishiwa kupunguzwa basi huenda si asipunguze akaishi.
Sasa kwamba huyo hawezi temwa, wametoana far away.
Inawezekana pia. Kwani unafikiri kutoana far away ndo ukosee afu uendelee kubaki pale pale? Unaweza kuwa umetoana so far, lakini mwisho wa siku mshikaji akasema kwamba hapana, siwezi kuendelea na hii tabia yako unaoifanya sio poa, inabidi tusitishe tu.
Mwingasa kwamba huyo mshamba tu Kenge Lukamba sijui ajifunzi kitu kupitia wapiga picha wenzake waliopita au ndo bongolala naye. Sasa kwamba atamzidi Kifesi alianza naye Sinzi hajawa hata na jina, lakini bado akamtema. Asijisahau maana hata Kifesi mpaka nyimbo aliimbwa. Anasema kama hakuwahi kuwa mpiga picha wake hatumjui kabisa. Kwamba saa hii yani kama hakuwahi kuwa mpiga picha wake hatumjui kabisa, wakati hadi kwenye nyimbo aliimbwa.
Alimbo kama picha tupigie kifesi. Alimbaga na nani hiyo nini? Alimbaga kwa ni Chimavoko, lakini kipindi kwa Wasafi. Sawa sawa.
Sasa kwamba jamani, hivi ni kweli kabisa ukitoka mbali na mtu ndo umwendee tofauti asikusimamishe kazi? Wazazi wenu ndo wazazi wenu. Kwamba wazazi wenu ndo wazazi wenu. Ona wakati anaona wewe ni mzigo, ana maana gani?
Anasema kwamba wanasema wakati anaona wewe ni mzigo kwake, anakwambia utoke kwake ukajitegemee. Sembuse matajiri, sembuse mwajiri wako. Anasema umkosee eti asikuchukulia hatua dhidi yako kisa umetoka naye mbali. Sidhani.
Yeah.
Ametolea mfano kwamba oneni wazazi wenu.
Yeah.
Mzazi wako ni mzazi wako, lakini ukishamkosea unakuwa mzigo kwake.
Na pia point anakwambia bora ukaondoke ukajitegemee, lakini
Mzazi ukishafikia kwenye hatua, jua mwanangu kachoka.
ngachoka sasa, umeshakuwa ni kero sana hapa, inabidi ukajitegemee, katafute
Hasa wale majamaa ambao hawafanyagi kazi
kiasi unakuta tu nyumbani kwenye ugali, alafu nakuwa linaongea
na kufokia wadogo zake. Baba yani huyu, alafu aga anapenda kujijumlisha. Baba yani unajua huyu tusipompiga.
Alafu kwenye msosi yani, yani siku hizi bana nimepita pita pale, yani wenzako wametoka kazini wanakuja kuleta stori za vijiweni. Nasikia siku hizi yani nasikia eti kumbe asima viwanja vinauzwa bei ndogo sana. Yani wakati wewe huna kazi, unakaa tu nyumbani unazurura zurura. Na mzazi sasa kama umeshakuwa mzigo ukajitegemea, umeshakuwa.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba yeah, nimekuelewa ndugu yangu. Niko katika kumshangaa mtu ambaye hataki Diamond simfukuze mtu kisa tu ametoka naye mbali, hata kama ana makosa. Du, mbona ni hatari. Yasa kwamba ila WCB wa moto.
Matukio kama yote.
Kwa sasa kwamba wamekonde wamepotelea wapi na show za Marekani jamani? Za watu 99. Alishindwa kujaza klabu za Usukumani, ataweza Marekani?
Zile ile in the club tour ile ya Bongo Bongo akasema kwamba anaumwa, ameugua ghafla, kwa hiyo akasitisha kuendelea na show.
Huyo alikuwa tu anataka awe na karibu na mpenzi wake.
Na nikajala. Si ndio kipindi ametoka kule akaja Kajala mkubalie, sasa nimekubalia, siko mikoani huko, sasa mimi nitakupataje sasa? Sema what? Unasema kwamba nimekukubalia sasa huko mashoni, umeona hapa ratiba yako mpaka mwezi wa ngapi? Ni ratiba gani na cancel muda wote? Uko serious kabisa? Nimekukubalia. Mwamba akasema natangaza Insta kuanzia sasa hivi. Hiyo tu haipo maana nimeugua.
Shangaa alikuwa anatakiwa aende Mbeya tu Zanzibar.
Yuko Zanzibar mara wapi nini mama.
Mara Konde Village.
Alafu anakwambia eti anakwambia alikuwa anaumwa. Ameugua ghafla, si ni nini, hali ya hewa imebadilika, si imekuwaje?
HK Village.
Village ishaishaga wapi? Kuta kwa ameenda kukagua hata miradi hata ya CRDB benki. Kwamba yeye kama balozi unaenda kukagua nini, unaenda kuangalia angalia, okay, hapa ndo unajenga sasa hivi CRDB, okay. Hizi ndo nyumba zenu. Poa poa, tutakuwa tunakuja. Alikuwa ameenda kuonyesha, akaenda sema HK Village. Haya bana, alikuwa on trend sana kwa muda mfupi, ndani ya wiki mbili tatu, mwezi mmoja, penzi likakwisha.
Tayari. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba mpiga picha amegeuka kuwa msemaji. Vipi? Mbona mueleweki sasa? Majungu tu kila siku. Amkomi tu.
Mwache.
Muache.